Tamasha limefana sana na kwa kweli nikiangalia siamini navyoona umati wa watu walivyo na bashasha na walivyofurahi, na hili ndio jambo ambalo tulikuwa tumelitazamia kwamba leo mwaka huu Samia Serengeti Festival Music iwe na bashasha ya aina hii, na hasa ukichukulia maanani kwamba leo ni siku ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar mwaka wa 61, lakini mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu, na sisi wote katika tamasha hili tuungane kumtakia kila la heri Dr. Samia Suluhu Hassan na tumpe mitano yake tena, na naamini katika miaka 5 ijayo tamasha hili litazidi kuwa kubwa zaidi na litafana zaidi.
Mheshimiwa, inaonekana nguvu nyingi serikali imeweka kwenye matamasha na hasa Samia Serengeti Music ni tamasha ambalo limekuja kuwa na nguvu kubwa na uzinduzi umekuwa leo. Mwendelezo wake ukoje?
Unajua Tanzania ina vijana wengi wenye vipaji. Kwa hiyo matamasha haya moja ya madhumuni yake ni kuwawezesha vijana wa Kitanzania waonyeshe vipaji vyao ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini pia kuwafanya Watanzania waburudike na vipaji vya vijana wao. Ndio maana matamasha haya hatuyachukulii kuwa ni matamasha tu, ni njia moja ya kuendeleza mziki wetu, sanaa zetu, michezo yetu, lakini pia kuwasaidia wasanii wetu kufahamika na kuonekana.
Moja kati ya swali ambalo wasanii wengi walikuwa wanaongea na kero kubwa ambao walikuwa nayo, wanasema ni kwamba serikali imejenga viwanja vingi vya mpira karibia Tanzania nzima, lakini arena hata moja Tanzania haipo. Unaona, huo mkakati tumeona mkiuzungumzia, lakini ukoje kiundani?
Nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye katika ziara yake aliyoifanya katika nchi ya Korea Kusini, miongoni mwa mambo ambayo ameyachukulia maanani na tumepata fedha kutoka Korea Kusini ni kujenga arena kubwa sana ambayo itakuwa inaweza kuchukua shughuli zote na matamasha yote ya muziki. Kwa ndani ya muda mfupi tutakuwa na arena, lakini pamoja na arena hiyo tutaendelea kujenga kumbi nyingine katika maeneo mengine ya Tanzania ambayo yatatumika kwa ajili ya shughuli kama hizi.
Taasisi Samia Serengeti Music na mikakati yake sasa ipo kwa kuishia Tanzania au itaenda mpaka nje kwa ajili ya kuinua vipaji vya wasanii wa ndani?
Lengo letu sisi baadaye matamasha haya tuwashawishi na wenzetu wa nchi za Afrika Mashariki ambao wao pia wana matamasha yao, ili pamoja na tamasha hili la Samia basi tuone jinsi gani tamasha hili la Samia litachangia kuchagisha matamasha ya pamoja katika ukanda wa Afrika Mashariki.
Waziri, tunafahamu kwamba moja kati ya tukio pia ambalo lina nguvu sana ni tuzo za muziki Tanzania, lakini ni tuzo ambazo wadau wengi wamekuwa wakisema kwamba zinasuasua na vitu kama hivyo. Kwa mwaka huu tutegemee tuzo zitakuwa?
Swala la tuzo tumelipitia upya na ndani ya muda mfupi subirini tutaona mipango ya wizara na mipango ya nchi yetu na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuwa na mpango endelevu wa kuwa na tuzo. Kwa hiyo tuko katika hali ya kufanyia kazi jambo hilo.